Wapeni salamu hao, mweleze kwamba watapata tabu sana kwa huyu jamaa. Ndio hizo ni tambo zinazotawala sana kwa mashabiki wa Simba kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam mara baada ya winga huyo Teleza Luis Jose Miquissone kuongoza show ya kikatili dhidi ya madiwani wa Kinondoni, nazungumzia KMC Kino Boys, ambako mashabiki wa Simba licha ya kuwa wachache kwenye mchezo huo ulioanza saa 2 za usiku, lakini kiwango cha Luis Miquissone kiliendelea kuwatia wazimu wakati huo wakijiandaa kuwakabili watani wao wa jadi siku ya Jumapili. Katika mchezo huo ambao ulichezwa licha ya kukosekana kwa fundi wa kupachika mabao Meddie Kagere, uwepo wa Luis Jose Miquissone ulitosha kuwapa furaha mashabiki wa Simba ambao walipiga bao mbili safi na kuzidi kuwadidimiza KMC walio nafasi ya 19 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Luis aka Konde Boy kwa sasa amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Msimbazi. Alifunga mabao ya kiufundi na yaliyoweka rekodi mpya ya kufunga kwa haraka ndani ya dakika ya 70 hadi 71 na sekunde kadhaa kuelekea 72. Katika bao la kwanza Luis alipokea pasi matata na safi kiungo Clatous Chota Chama ambaye alifanya kuipenyeza kwa kutuliza kiulaini na kumchambua kipa KMC Jonathan Nahimana. Bao hilo liliamsha shangwe ya mashabiki wa Simba, huku wale walioketi jukwaa la mashariki wakipata mzuka zaidi mara baada ya winga huyo kwenda kushangilia nao. Ilionekana kutulia zaidi kwenye eneo la katikati ambako alishikwa ama lilishikwa na Chama aliyekuwa na kazi ya kuwatawanyia mipira, huku Jonas Gerard Mkude akiwa na jukumu la kuzuia mashambulizi ya KMC. Simba ilichezesha John Raphael Bocco kama mshambuliaji wa mwisho, nyuma yake akisimama Luis Hassan Dilunga akitoka kulia na Francis Nyambura Kahata akishambulia kutokea kushoto. Hata hivyo haikuchukua hadi dakika ama iliwachukua hadi dakika 70 kupata bao la kwanza mara baada ya mipango kutibuliwa mara kwa mara na mabeki wa KMC Ismail Gambo na Sadal Muhammad ambaye walipambana kudhibiti mashambulizi, lakini katika kipindi chake ama kipindi chote cha walinzi wa KMC walicheza kwa kujiamini na nidhamu. Waliposhambuliwa walitafuta mpira na kupasiana kwa makini bila kubutua. Hata hivyo, Simba nusura wapate bao la kuongoza kwenye dakika 24 mara baada ya kichwa cha Luis kugonga mwamba na kumkuta John Raphael Bocco ambaye alipiga kati na ukapotea dakika 28. Shuti la Tshabalala likatoka nje. KMC walipata nafasi dakika 37 kupitia Ali Ramadhan, alipiga shuti lakini alikaishia kipa kwa kipa Aishi Salum Manula. Show ya kibabe ya Simba ilianza mara baada ya Deogratias Kanda kuingia kipindi cha pili na kuchukua nafasi ya Hassan Dilunga HD winga kulia, ambako mabeki wa KMC walikuwa na kazi ya kuweza kumdhibiti. Hapo Luis alichanganya kasi na kutupia mabao mawili ndani ya dakika 2 pekee. Shomari Kapombe alicheza beki ya kulia na Mohamed Hussein Tshabalala kama kawaida walikuwa na kazi ya kukaba na kupandisha mashambulizi kupitia pembeni. Kwa kasi ambayo ilionekana kwa Simba kwa sasa, ni wazi kuwa shughuli pevu Jumapili wakati wa wababe hawa wa soka Tanzania watapokutana kwenye mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sasa Luis anaonekana kuwa moto zaidi kwenye mchezo huu wa Jumapili. Ni wazi mabeki wa Young Africans wakiongozwa na Kevin Patrick Yondani Cotton Lamine Moro watakuwa na kazi ya ziada kumdhibiti asilete madhara kwenye lango la Farouk Shikalo ama Metacha Mnata yoyote atakayepewa nafasi ya kuanza kwenye pambano hili. Shughuli aliyonayo ni kubwa kuweza kuhakikisha anamkaba kwa nidhamu, kwani kama atatumia nguvu za ziada ambazo labda ni kumwangusha, basi huenda wakaingia kwenye matatizo makubwa. Kunogesha pambano hili kumekuwa na tambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na pesa zimeanza kutolewa kwa upande wa Young Africans, ikiwa ni pamoja na milioni 250 ambazo zimedaiwa kwamba zimetolewa wamepewa Young Africans kuweza kuwamaliza Simba, ambako mchezo uliopita waliotoa sare walipewa ama zilitolewa milioni 200 wakashindwa kuzinyakua, na kutoa kwao sare wakafanikiwa kunyakua milioni 50. Sasa kuelekea kwenye pambano hilo, unaambiwa GSM tayari ameweka kitita kingine mezani kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuweza kuwafunga Simba Sports Club, kitu ambacho pia kinaonekana sio rahisi sana, licha ya kwamba pia wamepewa wakati huo wa kuweza kujitafakari kuona kama wataweza kufanikiwa.
Kunyakua ama kuichukua pesa hiyo kama watafanikiwa pia kuweza kuwafunga Simba katika mchezo wa Machi 8 ambao unaonekana kuwa mgumu kwa pande zote mbili. Nazungumzia upande wa Simba, lakini upande wa Young Africans ambao pia wanatamani kwenda kuona mchezo huo ukiwa wa furaha, lakini wenye mchezo mzuri kwa kutokana na timu zote mbili. Lakini mshambuliaji Miquissone anaendelea kutuma salamu zake kwa wanajangwani hao ambao ameongoza timu yake kuichakaza KMC kwa mabao mawili, ama aliongoza kuweza kuichakaza kwa mabao 2-0 kwenye uwanja wa Taifa. Lakini kesho Simba watakuwa na kibarua kingine tena, watakuwa na kibarua mbele ya Azam ambako watakipiga kunako dimba la Taifa kuweza kuonyesha kiasi gani wamejipanga kuweza kuelekea katika mchezo huu ambao unaonekana kuwa mgumu na kuvutia pia, kwa sababu kama watafanikiwa kushinda Simba atatimiza alama 68 ambazo zitakuwa ni alama tofauti nyingi sana na Azam. Watakuwa na tofauti ya alama 20 endapo kama watamfunga Azam, ambaye Azam anashika nafasi ya pili akiwa na alama 48 kibindoni, kitu ambacho pia kinamweka kwenye mazingira magumu kuweza kutetea ubingwa ligi kuu Tanzania bara, na tofauti ya alama zitaongezeka kama taruhusu kuweza kufungwa na Simba ambaye anaonekana kuwa kwenye mbio za hali ya juu kwenda kukimbilia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ukiwa ni pamoja na zile mbwembwe ambazo zimeonekana. Lakini kuelekea kwenye pambano la kesho ni moja kati ya vitu pia ambavyo mwalimu Sylvain amevipa kipaumbele kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa tani wa jadi. Yeye anadai kwamba baada ya kumalizana mchezo wa kesho ndo ataanza kuzungumzia mchezo wa Machi 8, anazungumzia mchezo wa Jumapili ambao wanakabiliana na watani wao wa jadi, anazungumzia Young Africans ambao ni mchezo wa aina yake, mchezo ambao unakutanisha wababe wa soka nchini Tanzania, mchezo ambao pia utakuwa na sura ya aina yake, mchezo ambao pia utakuwa na namna ya aina yake, kuweza kuona namna gani ya kuweza kuleta ladha yake ile ile ya watani wa jadi ambao tumeizoea kwa siku zote kadiri ambavyo siku zimekuwa zikisogea, kwa aina ya vitimbwi vinavyoendelea, mitisho, lakini pia mbwembwe mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni moja ya vitu ambavyo tunatamani kuviona uwanjani vikiendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kuweza kushuhudia. Lakini kuelekea kwenye mchezo huo ni kwamba Young Africans wenyewe tayari imeelezwa kuwa kuna miongoni mwa wadhamini wao Young Africans, na kampuni ya GSM imeweka mezani mamilioni ya fedha endapo itashinda mchezo huo ya idadi yoyote ya mabao. Mchezo wa kwanza waliwekewa mezani milioni 200 ila ile sare ya kufungana mabao 2-2 waliambulia milioni 50 pekee, wakiziacha milioni 150. Lakini safari hii mkwanja umeongezeka iwapo watashinda, kieleza chanzo hicho kimoja ambacho kinaeleza kwamba ni hamasa pamoja na motisha wamekuwa wakipewa wachezaji kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja pia na kushuhudia pambano lenye ladha yake lenye aina yake pia kwa aina ya kile ambacho kitaonekana kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam Machi 8. Kila mtu ana hamu na shauku ya kuweza kushuhudia pambano lenye ladha lenye ufundi mwingi kwa sababu ya aina ya mchezo ambao umekuwa ikichezwa kwa siku za hivi karibuni na timu zote hizi. Young Africans alionyesha kiwango kizuri sana dhidi ya Lions, kwa hiyo ana kazi ya ziada pia kuweza kuonyesha kiwango kizuri kwenye mchezo wa leo dhidi yao na Mbao, lakini ana kazi ya ziada pia kuweza kuonyesha ufundi huo kwenye mchezo wa watani wa jadi. Yeyote ambaye atapigwa kwenye pambano hilo ndiye ambaye atakuwa mnyonge, kwa maana kwamba atakayeshinda ndiye atakayekuwa mwamba, ndiye atakayekuwa mfalme wa pambano la watani wa jadi, atakayepata matokeo. Kama ni Simba maana yake atakuwa mfalme, lakini Simba yeye anadai ubingwa wake hatauchukua vizuri kama hatamfunga Young Africans. Kwa hiyo unaiona hiyo inaleta picha ya aina yake, na limekuwa ni pambano lenye hisia ya aina yake, pambano ambalo lina mshtuko wa aina yake endapo unafungwa, pambano ambalo pia linakuwa na attention ya aina yake kwa wachezaji wote. Kwa hiyo ni pambano ambalo linahitaji utulivu wa hali ya juu kwa pande zote, walimu kuweza kuona namna gani ya kuingia kwenye pambano hilo wakiwa na utulivu kwa pande zote. Nazungumza upande wa Young Africans, lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wote kwa ama yote kwa yote wana kazi ya ziada ya kuweza kuionyesha na kuifanya taifa kuweza kusimama kushuhudia show ya wanaume kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na mengine mbalimbali ambayo huenda yakachukua nafasi kwa kiasi kikubwa kinaga ubaga na mambo yakakaa sawa katika dimba hilo la Taifa. Unauona mchezo wa aina gani? Unaona uchezaji wa aina gani kati ya wachezaji hao wawili? Namzungumzia Miquissone ambaye amekuwa akionyesha kiwango kizuri katika michezo ya hivi karibuni, akizungumzia mchezo wa Biashara United, mchezo huu waliocheza dhidi ya walikipiga dhidi yao na KMC. Nadhani pia utakuwa na muda mzuri wa kumshuhudia kwenye mchezo dhidi ya Azam kama mwalimu atapata nafasi kesho.
Lakini pia mchezo ulioshuhudia wa Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Lens walikuwa na kiwango kizuri sana cha uchezaji. Nadhani ufundi ulioona wa Bernard Morrison, ufundi ulioona wa Kabamba, wenyewe wanavyosema anavaa jezi nambari 2 mgongoni. Ni mchezo wa aina gani unatazamia kuweza kushuhudia kunako siku ya Jumapili, weekend hii, weekend ya wiki hii, ambako utashuhudia kuweza kuona namna gani pia pambano hili litakuwa na mvuto wa aina yake kwa pande zote mbili, ambako pia tumeshuhudia tambo mbalimbali zikiendelea katika mitaa mbalimbali. Mashabiki nao walikuwa hawako nyuma kwenye hili.
Tunamtaka Kwio, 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 tunamtaka Kwio, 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 kaiyo Kwio, kwa hiyo Kwio, tunamtaka Kwio.
Bwana, game imemalizika, mmeshinda goli 2. Luis Miquissone ametupia. Mnazungumziaje game?
Gemu ilikuwa nzuri, tamu, burudani, isipokuwa refa tu kidogo alitaka kutuangusha. Lakini hii ndio Simba, si unajua hatushindwi.
Kwa hiyo refa alikuwa anataka kuangusha kwamba amefurahia mchezo wa leo.
Mchezo tumefurahia kwa sababu una burudani, sawa, lakini maamuzi ya refa kuna baadhi ya matukio hayakuwa sahihi. Umenielewa? Kwa mfano, sawa, wewe mwenyewe umeona, sawa, kuna offside fulani ya pili pale ilipigwa, sawa, lakini haikuwa offside, sawa. Mtu mwingine ameshika ndani ya 18 pale, ndani ya 18, sawa, imeachwa, umenielewa? Alafu kadi za nini zile, mtu anakuja miguu miwili yote kwa mtoto wa Luis Miquissone miaka 13. Yule Luis ana miaka 13.
Kwa mechi inayofuata mnacheza na Azam katika dimba la Taifa. Mnawaambiaje Azam?
Ujue kuna kitu kimoja. Unajua mimi sasa hivi ndio maana nasema Simba baba lao Tanzania. Yaani mtaa wa pili mtajuta sana kwani kuto kushangilia Simba. Ila nasema hivi, yoyote anayekuja kucheza na Simba sasa hivi, yani anakula hii. Alafu nyewe wenye kikundi cha kwaya, najua sana hata muungane ili mje mchafue Manara, yani hamtoweza. Hamtoweza.
Bwana Haruni, Inspector Haruni, panda babu, panda babu. Inspector, mmeshinda leo goli 2 zote akatupia Miquissone, unazungumziaje game?
Game nzuri. Ukiangalia mpira kwa sisi tunaojua mpira kwa dakika zote 90 tumeweza kuutawala mpira, na kikubwa zaidi ilikuwa finishing, lakini tulikuwa tuko wazuri muda wote, lakini mwalimu amefanya sabu nzuri ambayo imetupatia matokeo na tumecheza vizuri, na iamini timu yangu. Nimefurahi kwa ushindi wa leo, na nawaambiaje, Simba Sports tupige mpira huu.
Mechi inayofuata dhidi ya Azam mwanangu, mnatoka?
Sisi ushindi kila mechi. Sisi ushindi kila mechi.
Unazungumzia Azam? Unazungumzia Azam? Hivi kwa football ambayo umeiona leo, kwa mtaalamu ambaye anajua mpira,
Lakini wenzenu wanatembea juu ya mpira wanasema.
Yule ule uwezo wake wa kutembea kwenye mpira, namuomba mimi dakika 20 natembea naye kwenye mpira.
Bwana, dakika 90 zimemalizika, Simba ameshinda goli 2. Unazungumzaje mchezo?
Kwanza mimi naitwa Mansuri maarufu Odumodo Jagwa. Nawaambia hivi, wanamsifia Morrison kuwa anatembea juu ya mpira. Ule mpira ule wa kupenda chenga ni mpira nyumbani Zanzibar, chenga tumewala kutufunga mtufunga. Kwa hiyo sisi tunapa habari ya mjini, Luis Miquissone Messi wa daa. Messi wa daa. Luis Miquissone Messi wa daa.
Kingine na kingine na kingine.
Sasa tunaambia hivi, ule mpira ile chenga tumewala kutufunga mtufunga, chenga tumewala na msifa Morrison.
Umesikia? Na kingine.
Sogea kidogo.
Ule mpira kuwa Luis anatembea nani huyu? Morrison anatembea juu ya mpira. Japo mmefungwa na msifia. Ule mpira nyumbani Zanzibar kutufunga mtufunga, chenga tumewala. Habari ya mjini, Messi wa daa, Luis Miquissone.
Kwa tarehe 8 mnawaambia nini sasa Yanga?
Tarehe 8 washashona sare, tarehe 8 waje hapa wacheze wa harusi.
Wamesema mnakufa tatu, wamesema.
Tunakupa tatu. Si maneno yao, wewe umeona hapo. Kapa tatu nani?
Dada, shabiki wa Simba wanazungumzaje game leo?
Yaani game ya leo kwanza tumecheza vizuri, tunashukuru Mungu, zetu dua. Alhamdulillah, tarehe 8 wajiandae. Vijana vyao wamevishona sare huko, wameshona mabwanga, wameshona nini, lakini tarehe 8 majibu tutawapa hapa.
Wanasema siku hizi mashabiki wa Simba mvai jezi.
Mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Nimetoka kazini.
Wameandaa sare, sisi tumeandalia pete.
Kazini nimekuja Taifa kwa mahaba. Kwanza game ilikuwa muda mbovu, lakini nimekuja. Naipenda Simba na nitakufa na Simba.
Kingine umesikia? Kingine tunaambiaje? Sisi habari za Shishimbi. Shishimbi tumemsikia. Shishimbi tumemsikia, lakini tumwambie tu Shishimbi, Simba hana namba. Tumemsikia vizuri anasema sijui akicheza nani juu yeye acheze chini, lakini sisi tunamwambia tushamuelewa, ila Simba Shishimbi hana namba.
Lakini aliongea kishikaji tu, kishabiki.
Kishikaji, umesikia? Sisi tulikuwa tunaomba kwanza hata TFF wangefanya combine kwamba hizi timu 17, 18, 19 zitengenezwe combination ambayo wachukue Yanga mmoja, Sim nani KMC mmoja, Azam mmoja, watengeneze wachezaji 25. Wao wanashindana na Simba. Ushansoma? Wao wanashindana na Simba.
Kwa hiyo tarehe 8 mnakuja nyinyi.
Tarehe 8 umesikia? Yanga kila siku wenyewe Suluhu anashangilia. Wewe waje tarehe 8 Wakipata Suluhu, mpira ushaisha.
hivi. bwana, Iko hivi. Manara kaka wa taifa akatuambia
mnyamaze.
Sisi tunasubiri tarehe 8. Hao wana mmoja, sisi tuna 11. Sawa. Kwa hiyo shughuli imeisha.